Nilitoka hapa hapa naenda Kikungu kabisa.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu Mungu aliyonifanyia. Nilitoka hapa saa 6 za usiku siku ya Jumapili, lakini shetani alitaka kujiinua katikati yangu, kwa kweli alishindwa.
Amen.
Nilitoka hapa nina machungu machungu kweli, kufika kule machungu yakawa yamekata hadi saa 11 ya siku ya Jumatatu. Mchungaji hapa ameshatoka hospitali, ameshaniombea, lakini saa 11 hiyo siku ya Jumatatu nikaandaliwa kupelekwa fyeta. Nipo naelekea kabisa, ameshaniandaa kila kitu. Kufika kwenye mlango wa fyeta, daktari akawauliza, kwani mmeshampima sentimita ambazo zimebaki?
Amen.
Wakasema hapana, mrudisheni kwanza tumpime sentimita ambazo zimebaki. Ndio kunirudisha, wakanipima, wakasema ni sentimita 9, mwacheni hapo hapo, Mungu atamsaidia.
Amen.
Saa 11 hadi saa 12 Mungu akanitendea miujiza jamani, nikajifungua salama mtoto wangu wa kike.
Asante,
Na leo ndio ametimiza siku 40.
Amen.
Namshukuru sana jamani mchungaji, nashukuru sana kwa maombi yenu na mama mchungaji, na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Asante na Mungu ametenda.
Jamani, ladha ya juu imeongezeka na mimi ninamshukuru Mungu.
Amen. Za Bwana, mwambie Bwana, mshukuru hata kwa wiki, hata kwa uzima ambao umekupa leo. Mwambie Bwana asante. Ninakushukuru kwa sababu umefanya mambo makubwa katika maisha yetu. Mengine yanasemwa katika masikio yetu mpaka tunashindwa kujua. Lakini Biblia inasema akili zako hazichunguziki. Asante kwa ajili ya yale yote unayotendea watoto wako. Kila mmoja umemtendea mambo makubwa, ingawa hajaja kusema, lakini ni makubwa. Ni muujiza mkubwa kuwa tunapumua. Ni muujiza mkubwa kuamka wakati tumekufa. Ni muujiza mkubwa kulinda watoto wetu, kulinda taifa, kulinda kanisa. Ni muujiza kukutana siku ya leo katika ibada ya leo. Yesu Kristo, tunakurudishia sifa na heshima. Tunasema ni asante. Wengine waliugua ukawaponya, wengine shetani alipanga vifo, lakini Mungu kawaokoa. Ndio maana tumesimama kukushukuru Bwana kwa yale yote ambayo Mungu umetenda. Ndipo Baba, tazama saa hii ya Bwana, kama ulivyotulinda kwa wiki hii ambayo imepita Bwana, tazama mbele yetu kuna wiki nyingine inakuja, tunaikabidhi mikononi mwako. Kama ulivyotulinda, tunaomba tulinde na hii wiki inayokuja Bwana. Mbele yetu hatujui, tunaomba mkono wako Mungu katushike, tunaomba mkono wako katuokoe katika ajali mbalimbali, kama ulivyomwokoa mama ambaye ametoka kushuhudia matendo makubwa ya Bwana. Asante kwa wale ambao Mungu uliwasaidia. Wako wengine ambao ni wajawazito na wao wanategemea kujifungua wiki hii. Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako, tukilikabidhi kanisa lako mikononi mwako. Yesu, kaendelee kututetea, kaendelee kutupigania katika mabaya yote ambayo shetani amepanga. Yesu, naomba yakayeyuke Bwana, magonjwa yote yakayeyuke, ajali zikayeyuke, vifo vilivyopangwa vikayeyuke kwa jina la Yesu. Kila uharibifu uliopangwa kwa ajili ya watoto wako ninaufuta kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Yesu, tunakubariki na kukuinua, tunakukaribisha katika mioyo yetu, ukatembee na kila mmoja, ukatulinde na kutupigania katika wiki hii, hata katika mwezi, hata katika mwaka mzima wa 2025. Asante kwa sababu wewe ni Baba, ni Mungu wetu, ni kimbilio, ni msaada wetu na ni ngome imara. Wote waliokukimbilia wamekuwa salama, nasi tumekukimbilia Bwana, nasi tunategemea kuwa salama. Asante kwa sababu Mungu umesikia utatenda, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu.